Naam, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanaendelea au yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti au habari zinazoenea katika mitandao ya kijamii sasa hivi, hali ya wasiwasi na taharuki ilitanda mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan baada ya mlinzi wake wa Rais Samia kuanguka ghafla wakati wa hotuba ya kampeni. Maswali sasa hivi yazidi majibu. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa upana zaidi. Katika tukio la kushangaza na lisilotarajiwa ambalo limetawala mijadala kote Tanzania leo, mlinzi wa rais alianguka machoni pa Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa hotuba na mamia ya wafuasi wa mkutano wa kampeni katika wilaya ya Mbalizi ya Mbeya. Mlinzi huyo au bodyguard huyo wa Samia Suluhu Hassan akiwa amevalia sare za ulinzi na usalama, alikuwa akitembea kwa ukaribu karibu na rais huku akimlinda, huku akiendelea kusogea katikati ya watu wakati wa kampeni. Mara ghafla tu alionekana kupoteza usawa au kupoteza fahamu na kuanguka, na akatetemeka mwanzo, kisha akaanguka chini mbele ya rais na wafuasi wake. Anguko hilo lilishtua wengi na waliohudhuria kampeni hizo. Kwa dakika chache za mkazo, watu waliachwa bila uhakika juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea, na cha kushangaza, wafuasi walikimbia kuangalia, wengine kwa hofu, huku wengine wakijaribu kumsogeza mtu huyo kumsaidia mahali pa usalama. Kuanguka kwa mlinzi huyo wa rais, mtu aliyekabidhiwa jukumu muhimu la kuhakikisha usalama wa kibinafsi wa Rais Samia, bila shaka kulizua maswali si kuhusu afya yake tu, bali kuhusu utayarifu mpana na kutegemewa kwa timu ya usalama iliyopewa jukumu la kumlinda mkuu wa nchi Samia Suluhu. Wakati wa mkutano huo, Rais Samia alikuwa akitoa jumbe za kampeni na kueleza ajenda za chama tawala cha CCM katika uchaguzi ujao wa mwaka 2025 Oktoba. Mazingira yalikuwa yamejaa msisimko na matarajio, lakini dharura ya matibabu ya ghafla ilibadilisha mwelekeo kabisa. Ukweli kwamba ilitokea karibu sana na rais iliongeza hali ya hatari na wasiwasi. Hadi sasa si chama tawala CCM wala ofisi ya rais iliyotoa taarifa rasmi kuhusu tukio hilo la kushangaza. Ukimya huo umechochea uvumi tu pamoja na uhasama katika majukwaa ya mitandao ya kijamii. Klipu za video za kuanguka kwa mlinzi huyo zimechezwa mara nyingi na kuzua mijadala na nadharia. Watu fulani hubisha kwamba hii ilikuwa hali rahisi ya afya mbaya ya mlinzi huyo, labda uchovu, upungufu wa maji mwilini au hali nyingine ya kiafya au hata ugonjwa. Wengine hata hivyo wanaona kuwa ni ishara ya masuala makubwa zaidi, shinikizo zinazowekwa kwa wale wanaofanya kazi katika majukumu ya usalama yenye mkazo zaidi, hali ya mduara wa ndani wa rais na hata maswali muhimu wazi katika maswali yanayohusu uongozi na usalama. Waangalizi wanaona kwamba walinzi wa rais huvumilia baadhi ya masharti magumu sana zaidi ya kimwili na kiakili ya utumishi wa wanazoweza kuitika kwa sekunde tofauti na kwa haraka kumkinga rais kutokana na madhara na kuwa macho kwa saa nyingi chini ya hali mbaya.
Umma.
Lakini pia ni binadamu, uchovu, ugonjwa, kuchoka au mafadhaiko unaweza kuchukua matokeo yake na kusababisha hali kama hiyo ya kuanguka. Wakati kama huo unapotokea hadharani, haswa katikati ya kampeni ya hali ya juu ya kisiasa ya rais, sio tu kuibua wasiwasi kwa afisa mmoja mmoja, lakini pia ni jambo la kuepukika la kimaslahi ya taifa. Kwa Watanzania wa kawaida waliotazama video hiyo au picha hizo mtandaoni, picha hizo zilizua hisia tofauti. Wengine walionyesha wasiwasi mkubwa juu ya ustawi wa walinzi, wakielezea tukio hilo kama ukumbusho kwamba hata wale ambao mara nyingi tunawaona kama walinzi wasioweza kushindwa wanaweza kukabiliana na changamoto za kiafya za ghafla.
Tunawaona.
Wengine waligeuza tukio hilo kwa mazungumzo ya kisiasa, wakihoji ikiwa kuanguka kumefichua udhaifu katika maelezo ya ulinzi wa rais au kama shinikizo za kampeni zinazonyoosha timu zaidi ya mipaka inayofaa. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa na wakosoaji wamepima uzito huo pia, wakieleza kuwa matukio kama hayo, ingawa ni nadra, yanaweza kuweka kivuli kwenye simulizi za kampeni. Mikutano ya kampeni imeandaliwa kwa uangalifu ili kuonyesha nguvu na umoja kwa CCM. Dharura ya kiafya ya ghafla na isiyoelezeka katika mduara wa ndani huvuruga picha hiyo na kuacha maswali ya kudumu. Iwapo maswali hayo yanajibiwa kwa uwazi au kupuuzwa, kunaweza kuathiri imani ya umma, sio tu katika kampeni ya rais, bali katika taasisi zinazosimamia na kulinda uongozi wa kitaifa. Zaidi ya tukio la mara moja, kuanguka kwa mlinzi huyo wa rais kunazua suala pana, suala ambalo ni la afya na ustawi wa wale wanaokabidhiwa majukumu ya juu zaidi ya usalama wa taifa. Walinzi mara nyingi hawaonekani kwa macho ya umma, dhabihu zao hazionekani, wanakaa kwa muda mrefu chini ya jua katika umati wenye wasiwasi na katika hali ambapo tahadhari ni muhimu zaidi. Hata hivyo, mazungumzo machache sana ya hadharani yanahusu jinsi wanavyotunzwa, iwe wanapata Uchunguzi wa kutosha wa matibabu, usaidizi wa kisaikolojia au kupumzika kati ya migao. Tukio hili limeleta swali hilo kwenye uangalizi. Wakati huo huo, wengine wanasema kuwa uvumi haupaswi kufunika huruma. Bila ripoti rasmi haiwezekani kujua ikiwa kuanguka kulitokana na uchovu, ugonjwa wa muda au hali mbaya zaidi ya msingi. Baadhi ya wafuasi wa rais wamekumbusha umma kwamba ajali na masuala ya afya yanaweza kumpata mtu yoyote wakati wowote, na kwamba kupata hitimisho la kisiasa kutokana na msiba wa mtu mmoja kunahatarisha kuwadhalilisha wale wanaohudumu. Bado ukweli unabaki kuwa kutokuwepo kwa taarifa rasmi kunaacha nafasi ya uvumi zaidi na kutoaminiana mitandaoni. Katika enzi ya mawasiliano ya papo hapo ya kidijitali, ukimya unaweza kuwa mbaya zaidi kuliko uwazi. Kila saa inayopita bila uwazi huongeza tu maswali zaidi. Swali kuu ni je, mlinzi huyu alitibiwa mara moja baada ya tukio hilo? Hali yake ikoje sasa hivi? Je, timu ya ulinzi imefanya marekebisho ili kuhakikisha usalama wa rais hautaathiriwa tena? Watanzania sio tu wananchi wanaojali, bali ni wadau wa demokrasia yao. Wanatarajia majibu kutoka kwa serikali, sio kunyamaza. Kilichotokea Mbeya kinaweza kuonekana mwanzoni kama tukio rahisi la kiafya, lakini madhara yake ni makubwa zaidi. Inalazimisha nchi kukabiliana na ukweli mgumu kwamba wale wanaowalinda viongozi wa taifa mara nyingi wanatarajiwa kuwa watu wenye uwezo zaidi wa kibinadamu, ilhali wako hatarini kama raia mwingine yoyote. Kuanguka kwao, iwe kwa uchovu au ugonjwa, si jambo la kibinafsi tu, linakuwa tukio la kitaifa linalojenga mitazamo ya uongozi, usalama na uaminifu. Iwapo masomo yatatolewa kutokana na tukio hili, lazima yapite zaidi ya hatima ya mtu mmoja, lazima ziendeleze hadi kwenye utamaduni wa uongozi wenyewe. Je, tunafanya vya kutosha kuhakikisha kwamba wanaume na wanawake wanaomlinda rais wanalindwa wenyewe? Hata hivyo, je, mifumo imewekwa ili kutoa huduma ya matibabu ya haraka, ushauri nasaha na mazingira ya haki ya kufanya kazi? Na zaidi ya maswali yote na maelezo ya kiusalama, je, serikali ina mfano wa kujali na kujali wake wa kawaida kama inavyotarajia kutoka kwa wale wanaomlinda mkuu wa nchi?
Kwa raia.
Kuanguka kwa mlinzi huyo siku ya jana kwenye mkutano wa kampeni si kuanguka kwa urais wala kwa taifa wala kwa kampeni za urais, lakini ni onyo, ufa mdogo katika taswira ya kutoweza kuathirika ambayo siasa mara nyingi hujaribu kuibua. Jinsi onyo hilo linavyoshughulikiwa, iwe kwa uwazi na uwajibikaji au kwa ukimya na kufukuzwa kazi, itafichua mengi kuhusu afya si ya mlinzi mmoja tu, bali ya mfumo wa kisiasa wa Tanzania yenyewe. Kwa sasa taifa linasubiri majibu, na inaposubiria, video na picha ya mwanamume mmoja aliyevalia sare akianguka chini kando ya rais akiwa mlinzi wake inaendelea kusikika na kuenea katika mazungumzo ya umma na ya faragha, ukumbusho wenye nguvu kwamba nyuma ya kila onyesho la nguvu za kisiasa kuna ukweli rahisi na dhaifu wa maisha ya mwanadamu. Aidha, muda wa tukio hili ni nyeti kisiasa. Nchi iko katika msimu mzito wa kampeni ambapo kila taswira, kila ishara na kila tukio huchunguzwa ili kubaini maana. Kampeni zinakusudiwa kuelekeza nguvu, nishati na utayari wa kuongoza. Kuanguka kwa afisa ama mlinzi wa usalama kunatoboa makadirio hayo na badala yake kutokuwa na uhakika. Kwa wapinzani inakuwa ni fursa ya kuhoji na kukosoa uimara wa chama tawala. Kwa wafuasi inakuwa mtihani wa uaminifu. Wakati wa kukusanyika karibu na rais licha ya usumbufu kwa njia yoyote inabadilisha sauti ya mazungumzo, ikiwa ni kwa muda tu. Kuna mazungumzo mapana zaidi kuhusu ustawi wa wale walio katika huduma. Ikiwa mlinzi wa rais anaweza kuanguka kwa njia ya umma, hiyo inasema nini kuhusu hali ya kazi ya maafisa wengine wa usalama, maafisa wa polisi na askari wanaotumikia taifa nje ya macho ya umma? Je, wanapewa uchunguzi wa kimatibabu mara kwa mara? Je, wanaweza kupata mapumziko na kupona? Au kama raia wengi wanatarajiwa kujisukuma hadi kikomo kwa msaada mdogo wa kitaasisi? Yote haya ni maswali ambayo bado hayana majibu. Nijuze maoni yako upande wa maoni chini ya video hii ama upande wa comment section. Vilevile bonyeza box hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya zinazo trend na kujiri sasa hivi katika mitandao ya kijamii humo nchini.